Leo tunawazungumzia mamalishe wenye tabia ya kudanga wakati wa kuhudumia.
Mm. Eh? Ah, ah. Jamani, raha ya mama lishe ndugu yangu kidogo amdangie mteja.
Mamalishe.
Juma, maisha yashakuwa magumu haya eh?
Mama ntilie hao jamani.
Mama lishe jamani, popote pale mlipo, leo lenu hili.
Wakati wa udangaji, wakati wa udangaji. Unadangaje wewe jamani, una mume wako nyumbani?
Juma, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua katika kumpa mwanaume chakula, inawezekana kuna wanaume wengine wanakuja kula, kuna mama lishe wengine Juma wanajua kupika vizuri. Yaani sio paka akupikie pua pua tu, anakupikia vizuri.
Ehe.
Sasa anakulisha na lishe inatakiwa ipatikane katika mwili wako.
Lazima.
Ushanielewa vizuri?
Sasa Dida.
Sasa kuna lishe nyingine ya mama lishe, lishe ya mama lishe. Inawezekana bwana mwenye macho amemtoka kama anatunga uzi gizani, kamuona mama lishe pale, Mwenyezi Mungu kamjalia, basi analishwa kila kitu.
Sasa hii ni chimbuko mbaya Dida, inasababisha wanaume wengi wapigwe marufuku na wake zao majumbani, wasiende kula kwenye migahawa.
Mhm. Wasiende, kwa nini wasiende kula majumbani kwao wakaenda kula kwenye mgawa?
Sasa nipo kazini mimi saa 7 nitoke posta nije Sinza kweli?
Ndio mambo mahaba tunataka kama hayo.
Nikirudi kule kibarua tena sina, chakula kimeniponza.
Hapana. Mm.
Sasa umeona shughuli ipi jema? Nikae nile kwenye mgahawa ama nirudi nyumbani kibarua nikose?
Mm. Pambe tu. Pambe tu.
Lakini sasa hawa mamalishe nao jamani wapunguze mautundu. Mautundu ushaonyesha jikoni. Kama mwanaume kakipenda chakula, atakusifia tu, mama chakula chako kitamu.
Mm. Mhm.
Hasa chakula tena unaanza kujimongolesha tena pale nyongonyo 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 nyongonyo, mamalishe unavaa nguo ya kutega wateja jamani. Haya haitakiwi jamani. Wengine wanaume zao wanawake zao majumbani.
Ah, sasa na yeye mwanaume kama kaona kategwa anategeka vipi?
Sasa ndo unawakuta sasa gumegume kama mimi nakwambia mama, hebu nendaga kule kamenye vitunguu kwanza, simalize kula kwanza. Unatupitia pitia hapa. Wao mama wengine wana vijasho vikali Dida.
Mhm.
Wana vijasho vinapalia vibaya mno. Wewe ushanihudumia chakula.
Jasho la mpalio.
Mpalio. Wewe ushanihudumia chakula. Unapita pita nini ndafikia afisa ukaguzi?
Mm. Sasa si unajimwaga kidogo Juma, unajua raha ya chakula ndugu yangu, unamhudumia mtu unajimwaga.
Unapita pita nini kila saa?
Eh?
Unatakiwa uwe ngangari kama umetoka leo unanili ujeshini.
Ha. Juma, nikwambie watu watanifukuzia wateja. Yaani ungenikuta mama lishe mimi kama mimi najimwamba fai, yani nakuja nakuletea chakula kimadoido.
Hapana.
Ushanielewa?
Sasa hiyo haitakiwi Dida.
Lazima Juma, ngoja tatizo lao na wanawake nao pumzikeni kwanza. Kila siku mtakuwa mnachukuliwa nyie tu. Mama lishe huwa kuchukuliwa wewe kila siku jamani. Kuna vitu vingine jamani lazima kwenye chakula binafsi yangu mimi lazima nijiwamba fai, mteja wangu nataka kula nini, nikuongeze ndizi na vitu kama hivyo. Lazima namvutia mteja.
Hivyo kawaida Dida, vya ndizi na nini, lakini sasa unajua sasa ndo unamkuta mama lishe kidogo, alhamdulillah mashaallah, kampa nyama nyama kidogo Dida, akipita hapo sasa hizo zigira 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 zigira, anaenda kuchukua kikombe cha kahawa, anarudi tena zigira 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 zigira, alafu macho yote kwako, sio kwamba aende wapi, mara kajifanya kajikwaa, yani taa fulani mtindo mmoja unauliza jamani, kwani mama jamani ruti hizi zote akilala usiku sana koroma huyu?
Ila Mwenyezi Mungu kamjalia. Mm. Mm.
Hii ndio nyie mnakuta sana usiku umelala na mumeo ndani, unaanza kumkumbuka mteja tena. Asumani we, chukua hapo, ongeza sukari. Mumeo tena kutia bao la uso. Haya, kulikoni? Asumani saizi usiku tumelala mimi na wewe. Asumani ukafanya, mteja wangu namdai. Unaanza kumbuka madeni usiku usingizini, kweli?